Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Hiyo ndio logo yetu, sio Ria na TV. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Leo mimi nimefurahi sana. Mimi leo nimefurahi sana kwa PS Jalas na Mama Beatrice Elachi na ndugu yangu Rex. Kitu ya kwanza nakupigia asante sana bwana PS kuita wanabunge. Mimi sikukuwa najua, nimepigiwa simu na nikaambiwa tukuja Tamari na sikujua ya kwamba wanaenda kumeet na wanabunge. Lakini mimi nimefurahi kwa sababu hii story PS alikuwa nayo I think two years ago.
Yes.
But iko mahali aliwekewa block angeifanya. Lakini kila wakati iko kitu iko na wakati yake, si ndio?
Yes.
Simpigie makofi. Mimi nimeona hapa wengi ya wanabunge wanakuanga watu wa Raila, si ni kweli? Lakini vile captain alienda akaweka assistant yake hapo, si ndio? Anaitwa nani? Anaitwa nani? So mimi kitu nawezaomba nyinyi wanabunge ni ya kwamba mkuwe na umoja, then mkuwe watu waongei lugha tofauti.
Yes.
Mchana uko two term, jioni uko 50-50.
Yes. One time.
Hujui kama uko one term ama uko two term.
Siku na melo.
Inatakikana kama we ni one term, we ni one term. Kama we ni two term, we ni two term. Ikuwe jua inawaka, ikuwe mvua inawaka, uko wapi? Si ndio? Mambo ingine ya kwamba naomba nyinyi wanabunge, unajua nyinyi sasa hivi mnachukua president rahisi. Mtu anaamka asubuhi ashakuwa president. Mwingine anakaa kesho amekuwa president. Mimi wakati yangu huyo Elachi ndiye alisaidia mimi kuchora kuchukua. Anaweza elezea wewe ile ilifanyika. Break yangu ya mwisho ilikuwa industrial area. Na nikakaa remand karibu wiki. Ama nasema uongo? Ilikuwa noma. Lakini hii yenyu saa hii mtu anakaa tu na bibi yake kwa nyumba, kesa amejitangaza. Mimi haungejitangaza. Sasa watu wakisema mambo ya buni, haungejitangaza. Wale walikuwa jipangie wakati tulikuwa na ndugu yangu Jona, alikuwa youth leader ODM. Mimi nilifanya karita ya siasa. Ile ilifanyika huko, Mungu ndiye anajua. Na mimi nataka niwaambie iko kitu imefanyika bunge, ndio maana zingine wengi wananipigia simu, John Saga Gaucho kuja. Jacaranda zingine wananipigia huko side za Westland. Kwa nini saa zingine nakosa kukuja? Kwa sababu nyinyi iko wale wajijui.
Yes.
Mnapigana wenyewe kila siku mnapigana. Alafu wale wabunge wanaweka wapigane, wampigane nyinyi wenyewe, hata wale wanafanyia ofisi yao wanaombanga pesa ya chama. Si mnajua wale naongelelea? Si mnajua? Wanaita wewe mahali kwa mkutano, anaweka wewe na chai na njugu, anakupea hopes, balloon. Oh, mimi nikikuwa governor, wewe utakuwa secretary general. Na wewe unaamini. Wewe unaamini. Mimi tumekuwa huko. Mimi naambia nyinyi wanabunge, hii bunge inakuanga kitu ambayo ina discuss issues ambayo ina affect nchi.
Yes.
Haifai kuwa kitu ambayo watu wanapigana usiku na mchana. Inafaa watu wakikuja, si tu yule mbunge amekutumia 500 ndio unamsifu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana. Na mimi nataka niwaambie, ule mtu anaweza tusaidia saa hii na ule mtu atasimama na sisi saa hii ni William Samoei Ruto. Ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie, mumeitisha vitu na ndugu yangu Rex amesema ya kwamba PS amempea nyinyi ile mambo ya kuregister mambo ya manyumba. PS, wacha wale waje kuja hapa ndio waende waelezewe vile wataregister manyumba. Sisi tufanyie vile president alifanyia Harambee Stars. Ama namna gani? Ama namna gani? Wale wako hapa hata hawajafika 200. Harambee Stars president aliwawekea, mkifunga bao hii mnapewa pesa hii. Mkifunga hii mnapewa pesa hii. Alafu nyinyi mnapewa affordable houses. So walipewa bila kuregister. Sasa mimi naomba tu PS, hawa ni watu wachache tu, hii hapa kidogo. Nikimalizia Jalango, Tumekuwa rafiki kwa muda mrefu. Jalang'o kabla ya kuwa MP aliniita interview ya mwisho kwake na akaniambia, "Gaucho, naenda kuwa MP na nitapata kweli hii ODM, nitapata ticket." Nakumbuka siku ilisemekana ya kwamba ticket inapeana direct, alafu mimi nikasupport. Jalang'o alinipigia simu akaniuliza, "Gaucho, unakubali kunyongana? Umekubali kitu kwa nini?" Juu nilijua mambo yangu iko mbele vizuri. Mimi nataka niwaambie, mimi pia sijakaa close sana na yeye, but nimeona, unajua Yesu Kristo hakutibu watu wengi, lakini watu walikuwa nasema, oh, huko Luyani aligusa Bartimeo, huko Mombasa aligusa Lazarus, pande ile ya Wakikuyu alitembea, aliweka watu walikosa fedha wakatembea juu ya ikabaki ile kitu Yesu alifanya, ndio maana mpaka leo bado tunamwabudu, si ndio? Wewe uliona Lazarus ulitembea juu ya maji, lakini uliamini watu walitembea juu ya maji. Sasa wewe kama Musa hii anaota jua ndani ya Probox. Ha? So mimi naomba nyinyi mandugu zangu, please kuweni na umoja katika bunge na muache vita mingi. Wakati Randere alitolewa, kabla Randere atolewe president, nilimpigia simu nikamwambia, "Bro, wacha kupiga mimi, najua mtu anakuchezea na kesho ukienda against yeye atakuchorea." Aliona huyo ndugu yangu Moss, nilimwambia ndugu yangu hiyo njia, na mimi nataka naomba PS hapa Embakasi East, hapa Jacaranda iko watu wengi ambayo wanataka kusupport government, ni vile wako na uoga. Provide hao watu wa bunge, provide hao watu wa bunge security, kwa sababu mimi nimekaa najua venye huo watu wanafanya. Unawekewa mtu wa kuchokoze, anatuma msichana akuchokoze, ukijibu tu msichana hivi unawekea assault ndani. So PS ukichorea hao watu wa bunge wakuwe na security mzuri, hao watu wa Jacaranda, then kwa Jacaranda wataenda mbele. Mimi nimemaliza nikishukuru PS na nikishukuru President William Ruto. Watu walisema Gaucho hajasoma vizuri, ya kwamba anapewa board, ataongea kizungu wapi? Sasa mimi nikauliza hao wangwana, sasa hivi vile nimekuja natoka Sasa Kikuyu, nikikuja nikapata pale imeandikwa Kangemi signboard, nikakuja ikaandikwa Westlands, nimefika mali inaitwa Town, nikakuja hapo hoteli nikazipata mali inaitwa Tamari.
Tulisimama na wewe bwana.
Hiyo ni masomo ama si masomo? Wanabunge ra bunge ri Ruto TV. Asanteni sana na mama wangu Elachi, makofi kwa Elachi.